Inawezekana kabisa wewe ni mtu ambaye umeshakata shauri kwamba unataka kujiajiri, unataka kutimiza malengo yako, unataka kuifanya biashara yako itoke hatua moja kwenda nyingine, lakini kila unapotaka kuanza, kila unapotaka kupambana, kila unapojaribu kupiga picha kichwani kwako, unakosa namna. Ni kwa namna gani unaweza ukafanya kuitoa hii biashara hapo ilipo mpaka mafanikio, ama kuanzisha hiki kitu mpaka kufikia hatua ya kufanikiwa. Kwenye hii episode ninaenda kukupa tunaweza tukaita blueprint. Blueprint ni kama ramani, mpango mkakati wenye hatua 10 za kufuata ambao unaweza ukakusaidia kukitoa kitu kutoka kwenye idea au kutoka hapo hatua uliopo mpaka kufikia mafanikio. Kwa hiyo nikuombe unisikilize kwa makini, uchukue idea zinazokufaa, uone ni kwa namna gani unaweza ukazifanyia kazi kwenye maisha yako. Hatua ya kwanza kama unataka kufanikiwa kwenye jambo lako au biashara yako, hatua ya kwanza ni kufanya maamuzi ya kufanikiwa. Inaweza ikawa haukuwahi kufikiri kama inaweza hii ndio ikawa hatua ya kwanza, lakini ni muhimu sana kufanya maamuzi ya kufanikiwa, kwa sababu maana sahihi ya maamuzi ni kujitenganisha na kila uwezekano mwingine unaoweza kutokea kinyume na yale maamuzi. Kwa hiyo unaposema kwamba umechagua kufanikiwa kwenye kitu chako, maana yake umechagua kukataa kila idea nyingine kinyume na mafanikio. Watu wengi huwa hawafanyi maamuzi ya kufanikiwa. Watu wengi huwa wanafikiri watafanikiwa pindi watakapoanza kupata matokeo ya mafanikio, lakini ukweli ni kwamba mafanikio yanaanza na maamuzi ya kufanikiwa. Unapoamua kufanikiwa, maana yake umeset course ya maisha yako kutoka kwenye kila kitu kingine kuelekea kwenye mafanikio na mafanikio peke yake. Kwa hiyo unapoamua kufanikiwa, maana yake umeanza kujihusisha na tabia za mafanikio, umeanza kujihusisha na watu wanaofanikiwa, umeanza kujihusisha na kawaida ya kufanikiwa. Kila kitu chako kinatakiwa kianze kulandana na yale maamuzi ya mafanikio. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya msingi unaotakiwa kuifanya ni kujitenganisha na kila uwezekano mwingine. Kataa kila idea nyingine ambayo iko kinyume na mafanikio. Jambo la pili unaotakiwa kulifanya ni kujenga upya ufahamu wako, au tunaweza tukasema kuimarisha mtazamo wako ili mtazamo wako uwe mtazamo wa mafanikio. Kuna mindset kama mbili zinazoongoza maisha ya watu hapa duniani. Kuna mindset inaitwa abundance mentality, mtazamo wa mafanikio, mtazamo wa utele. Watu ambao wana mtazamo wa mafanikio ni watu ambao wanaamini duniani kuna fursa za kutosha, kila mtu ana nafasi na yeye anaweza kufanikiwa. Alafu watu wa upande wa pili wanaongozwa na kitu kinaitwa scarcity mentality, mtazamo wa uchache. Hawa watu hawaamini kama mafanikio yanaweza kupatikana. Kwenye kundi hili watu wanaamini ili yeye afanikiwe kuna mwingine anafeli, au labda kwa sababu wengine wanafanikiwa ndio maana yeye hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo inabidi udeal na utu wako wa ndani, kupambanua mawazo yako, kupambanua hisia zako, kutengeneza mtazamo mpana wa mafanikio ili uweze kuona hicho kitu kinawezekana. Haitoshi tu kufanya maamuzi, unahitaji kuona inawezekana, kwa sababu hauwezi ukakipambania kitu ambacho hauamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo utatakiwa kusoma vitabu, utatakiwa kukaa na watu ambao wamefanikiwa, unatakiwa kuanza kupata stori za mafanikio ili kutengeneza picha halisi kwamba kile unachokitaka kinapatikana, kile unachokitaka kipo, kile unachokitaka kinawezekana. Kwa hiyo hatua namba 2 ni kujenga mtazamo wa mafanikio. Hatua ya tatu ni kuchagua kitu gani unachotaka kufanikiwa nacho. Mafanikio hayapatikani kama mvua, umekaa tu ndani unashtukia inanyesha. No, mafanikio yanapatikana kwa kufanya kitu fulani. Swali la msingi unaotakiwa kujiuliza ama kulithibitisha, wewe unafanikiwa kwa kitu gani? Inawezekana sasa wewe ni mfanyabiashara, umeshaanzisha biashara yako, unaifanya. Swali la msingi ni unataka kufanikiwa kwa hicho ambacho unakifanya? Kwa sababu ni hatari sana kuwa na idea ya kusema kwamba unachokifanya hakiwezi kukufanikisha, alafu unapambana usiku na mchana kutafuta mafanikio. Maana yake umekuwa double minded person, umekuwa mtu ambaye una fikra mbili zinazokinzana. Fikra ya kwanza unataka kufanikiwa, fikra ya pili unaona unachokifanya hakiwezi kukupa mafanikio. Kwa hiyo inabidi uweke conclusion kwamba unachokifanya ndio kitakupa mafanikio. Kama sio hicho, tafuta kile ambacho utakifanya ili kikupe mafanikio, na kama hauna, basi ndio muda wako wa kuchagua kile ambacho utakifanya ili kikupe mafanikio. Hatua namba 4 ni kujenga uwezo wa msingi unaohitaji. Kuna uwezo wa msingi ambao mtu anakuwa na uhitaji ili kuweza kupata matokeo kwenye kitu ambacho anakifanya. Nakumbuka wakati naanza uandishi wa vitabu na haya mambo ya public speaking, nilihitaji kutengeneza uwezo wa msingi, uwezo wa kwanza kabisa ambao utaniwezesha kuanza kufanya vitu fulani kwenye huo ulimwengu ambao nimeuchagua. Uwezo wa msingi utakupa nafasi ya kuingia kwenye hicho kitu unachotaka kukifanya na kuanza kufanya vitu na kupata matokeo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na uwezo wa msingi, kwa sababu ni hatari sana kuwa na ndoto kubwa alafu ukakosa uwezo wa kuweza kuitimiza ile ndoto. Siku zote utaishia kwenye frustration. Kwa hiyo inabidi uwe na uwezo wa msingi unaokuwezesha kuanza hicho kitu na kuweza kukifanya. Hatua ya 5 ni kuingia sasa na kuanza kufanya kazi. Ukishapata uwezo wa msingi, hauhitaji tena kuendelea kusikilizia. Unatakiwa kuanza kufanya. Watu wengi huwa wanakuwa na hofu ya kukosea. Nikuhakikishie, moja kati ya hatua ya msingi kwenye mafanikio ni kufanya pia makosa, kwa sababu kwenye maisha na kwenye biashara tunajifunza vitu vya msingi, tunakuwa sana tunapokuwa tumekosea. Unapokuwa umekosea, una nafasi ya kujifunza vitu vingi ambavyo kwa namna ya kawaida usingeweza kuelewa kutoka kwenye ushauri wa mtu, usingeelewa kwa kusoma kitabu. Kwa hiyo inabidi ufanye. Achana na hofu ya kukosea, kwa sababu kukosea ni hatua ya msingi sana ya mafanikio. Huwa wanasema tofauti kubwa kati ya watu ambao hawajafanikiwa na wale waliofanikiwa. Waliofanikiwa wamefanya makosa mengi na kujifunza kwa haraka, na ambao hawajafanikiwa huwa wanaogopa kukosea. Kwa hiyo usiogope kukosea. Hatua namba 5 ni kufanya. Fanya kitu ambacho unaona unaweza kukifanya kwa wakati huo. Fanya kile ambacho kinawezekana. Jambo la msingi kuliko yote ni kuhakikisha umeanza kukifanya kile kitu ambacho umekusudia kukifanya. Hatua ya 6 ni kuongeza uwezo, ili sasa kutoka kwenye kuwa na uwezo wa msingi na kuwa mtaalamu. Na hapa ndipo ambapo watu wengi huwa wanaachania, kwa sababu idea ya watu wengi ni kwamba unaweza ukafanikiwa kwa uwezo huo huo ambao ulikuwa nao wakati unaanza. Kuna mtu sasa hivi ana struggle na biashara yake, mauzo ni madogo, kipato ni kidogo, kwa sababu amekoma kuongeza uwezo wake. Inabidi uongeze uwezo. Hauwezi ukafanya biashara ambayo imefanikiwa, hauwezi ukafanikiwa kwenye kitu chako kama haujafikia level ya kuwa mtaalamu kwenye vitu fulani vya msingi. Lazima uwe na skills kama za kuuza, lazima uwe na skills za uongozi, lazima uwe na skills za kufanya closing. Kwenye ulimwengu huu wa kidigitali lazima uwe na skills za kutumia digital platforms. Kwa hiyo unabidi uwe mtaalamu kwenye kitu ambacho unakifanya. Sasa inategemea wewe unafanya kitu gani, lakini kwenye kila kitu tunasema kuna kati ya aina 5 mpaka 7 za ujuzi ambazo unatakiwa kuwa nazo, na ukizifahamu hizi skills unakuwa na utaalamu wa kuweza kukifanya hicho kitu kwa mafanikio. Then utaingia kwenye hatua ya 7 ambayo inakuwa sasa ni kukuza hicho kitu ambacho unakifanya. Ukishatengeneza utaalamu sasa una uwezo wa kukikuza, unakitoa kile kitu kwenye hatua ya kwanza na kutengeneza kitu ambacho kinakuwa na mafanikio. Sifa 3 ya kitu ambacho kimekuwa, kinakuwa na wateja wengi, idadi ya watu ambao wanakuja na kununua ni wengi. Kitu cha pili, unakuwa na uzalishaji mkubwa. Kitu cha tatu, unakuwa na stability, kuna utulivu fulani, yani unaweza ukaelewa uzalishaji umekaa hivi, mauzo yamekaa hivi, na pesa inaingia kwa namna hii. Ukifanikiwa kuvitengeneza hivyo vitu vitatu, sasa umekuwa. Hatua ya 8, unarudi tena darasani, unaenda kujifunza kutengeneza mifumo ya msingi kwa ajili ya mafanikio. Tofauti kati ya biashara au kitu ambacho kimekuwa na kile ambacho kimefanikiwa ni mifumo. Mafanikio ni mfumo, na wafanyabiashara wote ambao wamefanikiwa huwa wanakuwa na mifumo. Lazima sasa uanze kuelewa mambo kama ya kisheria, uelewe mapato na matumizi yanaendaje, uelewe mifumo ya mauzo.
Mifumo itakusaidia hicho kitu kuweza kufanyika bila ya wewe kuwepo. Na hiyo ndiyo hasa mafanikio ya biashara. Ifike level, sio tu uwe na pesa nyingi, ila ifike level uwe hauna ulazima wa kuwepo kwenye kitu chako ili hicho kitu kiweze kufanyika. Uwe na mifumo ambayo inaweza ikafanya kazi wakati wewe umelala. Kwa hiyo hatua ya 8 ni kujifunza kuitengeneza hii mifumo. Lazima uelewe mfumo wa kisheria. Unawezaje kujilinda na mambo ya kisheria, mambo kama ya kodi, kwa sababu utakuwa una pesa nyingi, lazima kodi utalipa, na usipolipa kodi serikali itakufuata. Kwa hiyo lazima uanze kuelewa mambo kama ya kodi yamekaaje. Wewe ndiyo kiungo mchezeshaji kwenye hicho kitu chako. Kwa hiyo lazima uelewe vitu tofauti tofauti. Level yako ya kuvielewa ndiyo level ya mafanikio utakayokwenda. Hatua ya 9 sasa ni kujenga mifumo kwenye kitu ambacho unakifanya. Unatengeneza mifumo, ile mifumo inakaa. Mifumo inapokuwa imekaa tayari unakuwa umefikia level ya mafanikio. Hatua ya 10 na ya msingi sana, unaweza sasa ukahamisha yale yote uliyoyafanya pale, ukahamisha kwenye kitu kingine, kwa sababu utakuwa tayari hauna ulazima wa kuwepo kila siku kwenye kitu chako, hauna ulazima wa kushiriki kila siku mchakato. Wewe umeshatengeneza mifumo, kuna watu wanafanya kazi na wewe, unaweza ukawacheki ukawauliza kitu fulani kinaendaje, kwa sababu unaelewa mfumo unavyofanya kazi. Ukishafikia level hiyo sasa unatakiwa kuanza kuhamisha. Unatoka kwenye sekta moja unawekeza kwenye sekta nyingine. Kwa nini ni muhimu sana kufikia level ya mafanikio haya? Kwa sababu lazima uelewe sehemu ya kwanza ya mafanikio ni muhimu kwa ajili yako. Wote tunataka mafanikio kwa sababu tunataka pesa zaidi, tunataka uhuru zaidi, kuwa na ile freedom ya kununua vitu, kutumia, kuweza kushiriki mambo mbalimbali tunayoyapenda. Lakini kuna hatua ukifika, mafanikio tu sio yanakuwa kwa ajili ya wewe kuwa na pesa, ila mafanikio yako yanakuwa muhimu sana kwa ajili ya jamii, kwa sababu una impact maisha ya watu wengine. Kuna watu wanakuwa wanafanya kazi kwenye taasisi yako, kuna watu wanapata kula kwa sababu wewe unafanya biashara na unafanya kazi. Ikifikia hapo sasa ndio unakuwa na ulazima wa kuanza kuwekeza kwenye mafanikio, kwenye vitu vingine ili kuweza kutengeneza mafanikio zaidi na zaidi. Na kama wewe unahisi wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya hivi, hautakiwi kutofanya hivi, kwa sababu kama haufanyi hivi, nikuhakikishie kuna watu maisha yao yataendelea kufeli, kwa sababu kuna watu kama wewe wenye uwezo wa kufanikiwa kwa kiwango cha juu wameendelea kujizuia na kujirudisha nyuma. Sasa mambo mawili ya mwisho ambayo nataka nikwambie, kuna namna mbili ambazo mimi na wewe tunaweza kufanya kazi ndani ya huu mwaka 2024. Tunaelekea 2024 na focus yangu mimi ndani ya 2024 ni kuwasaidia watu kuwa bora, ili wao watakapokuwa bora waende kutengeneza vitu ambavyo vinafanikiwa. Kanuni ya mafanikio ni kwamba mtu ambaye hajaendelezwa hawezi kufanya vitu vikaendelea. Kama unataka kuandika kitabu, unataka kufanya biashara, unataka kutumia kipaji, unataka kufanya biashara ukiwa nyumbani, sijui unataka kuingia kwenye biashara ya mazao, chochote kile unachohitaji kukifanya, hatua ya kwanza ni wewe kuendelezwa. Utakapoendelezwa ndo unakuwa na uwezo na nafasi, mtazamo, level ya hisia, kiwango, na ile morali ya kwenda kuweza kufanya kitu kwa mafanikio. Kwa hiyo kama we ni mtu ambaye unafikiri unaweza kufanya kazi na mimi, kuna namna mbili. Kuna darasa nimeliandaa litakaloanza Januari 7, linahusu malengo, biashara na kipato. Hili darasa ni la msingi sana kwa kila mtu ambaye anatamani kupindua meza ndani ya mwaka 2024. Kwa hiyo kama wewe unahisi tunaweza kufanya kazi mimi na wewe, of course mimi napendekeza ufanye kazi na mimi kwa sababu kwanza gharama zangu ziko chini, lakini pia niko very very serious na vitu ambavyo ninavifanya, kwa sababu sitaki kukosea kitu hata kimoja ili kuharibu jina langu sokoni kipindi hiki. Sehemu ya pili ambayo tunaweza tukafanya kazi mimi na wewe ni kupitia kwenye private mentorship yangu. Hiyo private mentorship ni watu mbalimbali ambao wanataka kukua kwenye vitu tofauti. Inawezekana unataka kutengeneza ujasiri, au labda unataka kujifunza uwezo wa kuzungumza, public speaking, au labda wewe unataka kuanza biashara, au labda unataka kujitambua. Chochote kile ambacho unahisi unahitaji mentor, unahitaji coach, unahitaji mtu wa kukusimamia kuweza kukifanya, tunaweza tukafanya hiyo kazi pamoja. Namba yangu ya simu iko kwenye description, unaweza ukanicheki. Ninashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza, nikupongeze kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wangu, kwenye hizi content ambazo tunaendelea kushare hapa almost kila siku sasa. Tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kujifunza ili tuweze kufanikiwa. Thank you so much for having me. Tukutane kwenye session inayofuata.